Gari aliyokuwa nayo ilifanya accident, lakini hawakuumia. Yesu aliwafunika wakafika. Mtoto akawa hajisikii vizuri, wamelazwa pale, lakini naamini Mungu ni mwema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuogopangi, hatuishangwi na vitu vidogo kama hizo. Tunaamini Mungu wetu yuko juu ya vyote. Vita vipo, lakini ushindi uko upande wetu. Tulianza kwa watumishi wa Mungu hapa, lakini tunashinda yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba inamisha uso wako, tumshukuru Bwana tu kwa neno la Mungu. Inamisha uso wako, tumwambie Bwana jambo katika masaa haya, akasema na maisha yako. Mwambie Bwana, niko hapa, natamani Bwana ukanizungumzie, ukatume neno kwa ajili ya maisha yangu, ukatume neno Bwana kwa ajili ya nafsi yangu. Bwana, nakuhitaji Yesu, siwezi bila wewe Mungu, sitaweza bila mfalme wa majeshi. Bwana, I worship you Baba, ninakuabudu mfalme, nakuabudu Mungu mkuu, maana wewe pekee unaweza, wewe pekee Bwana una uwezo wa kutuma neno kwa ajili ya maisha yangu, una uwezo wa kufungua njia zangu na kufungua njia za kila mmoja wetu mfalme. Bwana uinuliwe, maana hakuna kama Bwana. Jina lako libarikiwe, liinuliwe kwa jina la Yesu, na utasema amen.
Amen.
Amina. Piga Yesu makofi mazuri. Naomba karibu kwenye kiti chako tu, karibu kwenye kiti chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zaidi ya yote pia nashukuru sana kwa watendakazi wote tuliokuja na wao hapa. Huku ni nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu abariki sana kwa kutii kwenu. Kiongozi wetu ameongoza maombi vizuri, sifa vizuri, mambo imeenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali shuhuda nzuri sana. Mahali nimekuja kuumia ni kusikia ushuhuda wa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Abi, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shuhuda yake hiyo imeninguza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua hatuhitaji kuonewa na shetani ama kuonewa na ufalme wa giza, na tuhitaji tutawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu gani? Ushindi uko upande wake na Mungu atawapigania zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa akieleza, unajua unapokuwa na Mungu, huyo Mungu unapokuwa unaombea familia yako, Mungu lazima atafanya kitu. Mimi nakumbukanga vizuri kabisa ndugu yangu, kuna kipindi fulani alipoacha dini yenye alikuwa na akaja huku. Kabla alipoacha hiyo dini ikawa sasa ana mahali pa kwenda, alikuwa amefungika macho akawa haoni. Sasa akawaza aenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua pikipiki vizuri, akachukua kazini yangu. Mimi nilikuwa naelezwa na andi yangu, maana alichukua mtoto wake. Wakamchukua akaenda kwa mganga mmoja anaitwa huko kwetu anaitwa Mwelele. Walipofika tu, wakiingia tu hivi, jamaa alitoka na panga, akauliza mnakuja wapi? Rudini haraka. Bwana asifiwe sana. Rudini. Yaani kwa anasema kitu mpaka anacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakushuka, walifika tu kwa hiyo mganga tu akaambiwa ni rudini, huku si sehemu yenu. Nani amewatuma huku kwanza? Kwa nini? Ukiwa umeokoka unasimamia nafasi ya watu wa kwenu. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe uko Nairobi lakini unawamonta. Yaani unawamonta. Venye devil worship anamontingi watu. Hata unajua devil worship hata ukitembea na kujua. Bwana asifiwe sana. Na wewe pia uko na uwezo ukiwa hapo ulipo tu. Jinsi dada yetu alikuwa anashuhudia kwamba hapa alipo anazidi kuombea familia. Yaani nikawa naombea hiyo familia. Yaani nilishangaa wakielezea. Bwana asifiwe sana. Wao hawakujua kama nacheka moyoni. Yaani nasema asante Yesu. Bwana asifiwe sana. Asante Yesu kwa Mungu unatawala. Alirudishwa nyumbani mpaka akakuja kumtafuta Mungu, macho ikaponywa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa anawaza, unajua familia yetu, shosho yangu alikuwa mganga. Kwa hiyo madhabahu ile ya uganga, hata ukipata shida inakuelekeza uende kwa wapi? Kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi ni mazuri. Ndio maana tamani sana kuwa mtu wa kuomba. Maombi hayana formula. Maombi haina kusema siwezi. Una uwezo. Wewe unapookoka wa kwanza, jua wewe ndiye familia yenu inakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Na familia yenu inakuhitaji ndio uvunja vunja zile misingi. Misingi ambayo miovu iliyotanguliwa na wazazi ambao wakamkataa Mungu. Wala hata kama walikufa, wewe ndiye Mungu anakuhitaji wewe usimame katika hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kipindi shangaa wakisema kwamba amefika kazi ndiye alikuwa anasema mama yake, jinsi wamerudishwa. Bio wakaambiwa tokeni, na huyo mganga ni original. Ukiona mganga anakurudisha jua ni original. Ameshajua hapa akijaribu kinaisha cha kwake. Bwana asifiwe sana. Kinaisha cha kwake, akamwambia rudini. Wakarudi mbio. Sasa akaenda kaa nyumbani na yeye akaanza kusema kuna watu wananifuatilia, sijui wanaharibu mambo yangu. Nikajua wewe hujui. Bwana asifiwe sana. Tunakumonta hata kama hutaki. Bwana asifiwe sana. Yaani tunakumonta katika ulimwengu wa roho, katika kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika maombi yangu nasemanga kwamba hakuna yote atakayekuwa mganga, na hakuna yote ambaye atakayeenda kwa mganga, na hakuna yote atakayeonewa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unasimama kwa hiyo nafasi hata kama hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata ndugu yangu pia simamia wale watu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yako si ati hataki, anataka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wameokoka mara ngapi hata kwetu kurudi nyuma? Hizo na kuanga misingi za kifamilia. Sasa wewe uliyemjua Mungu, zama kwenye Mungu, zama kwenye maombi, utaona familia itakombolewa kirahisi. Bwana asifiwe sana. Utaona ndugu zako ataokoka na asimame vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposimama kwenye maombi, jua Mungu anakutetea. Nataka tukajifunze ujumbe unaosema kwamba changamoto yoyote isikutoe kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto yoyote isikutoe kwa mpango wa Mungu. Changamoto nini? Ni mapito unayopitia, mambo yanayokuhangaisha yasikutoe katika mpango wa Mungu, kwa sababu yatakapokutoa katika mpango wa Mungu, hapo ndipo utaona kama dunia imekubadilika. Bwana asifiwe sana. Katika changamoto yote isije ikakutoa katika mpango wa Mungu. Katika changamoto yote isikutoe, yani hilo weka kabisa. Changamoto yote iwe umeiona iwe hujaiona, maana Mungu alitanga neno kwa kusudi lake. Iwe itakuja, iwe ijatokea, iwe iko katika njia zako, isikutoe katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi changamoto inafaa ikusongeshe karibu na Mungu, si ikutoe. Changamoto yoyote, iwe yoyote, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa ndoa yako, iwe ni kwa maisha yako, iwe ni kwa ujana wako, isikutoe katika mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana ikutoa katika mpango wa Mungu, shetani atapata tiketi ya kukushambulia vizuri, ndiye atafurahia. Bwana asifiwe sana. Maana nia ya shetani ni kwamba urudi uwe mtu wa dunia. Ndio maana hawezi akakuacha usimame na Mungu kama hujamaanisha mwenyewe kuzama ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa shetani nia yake ni kwamba ni urudie yale maisha ya kidunia. Kama ulikuwa ni mtu ambaye mlevi, rudi kwa ulevi. Kama ulikuwa unapenda kutembea na vijana, kufanya uzinzi, anatamaniki sana urudi uwe hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa naye Mungu nia yake ni kwamba anatamani msongelee karibu, umkaribie zaidi, ndio ujue mema yake, ndio ujue neema iliyo kwake. Kwa hiyo jua sana ya kwamba changamoto yoyote isikutoe katika mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana changamoto inapokuja inafaa ikuoneshe Mungu, ikusongeshe karibu, ikupe nguvu. Lakini unapoiruhusu ikutawale, itakutoa katika mpango wa Mungu, na hapo ndipo utakuta ya kwamba maisha yako ya wokovu hayaendi. Unajiuliza kwamba kwani nilikosea wapi? Ni changamoto umeiruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiruhusu changamoto yote ikutawale. Pigie Yesu makofi mazuri. Usiruhusu changamoto yote, usikubali. Usikubali kuiruhusu ikutawale. Angalia kitabu cha Ayubu 1 ule mstari wa 8 hadi wa 9. Ayubu 1:8 mstari wa 9 inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, mwamwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya kwanza, angalia, Mungu anamuuliza Shetani, umenionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anauliza swali, inakuwaje Mungu anauliza swali kwa Ayubu? Maana Mungu anamjua in and out, anamjua anavyoingia, anavyotoka, anavyotembea, anamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anamuuliza kwamba Bwana anamuuliza Shetani, si Shetani anauliza Mungu, Bwana ndiye anamuuliza, umenionea. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Mungu na Shetani wanapiganga story, wanaongeanga. Bwana asifiwe sana. Wanaongeanga vizuri. Akamuuliza, umenionea mtumishi wangu Ayubu, kwa kuwa akamuuliza, umenionea mtumishi wangu Ayubu kwa kuwa, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana aliye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema hakuna aliye kama yeye duniani, mtu mwelekevu, mwenye mcha Mungu, yaani mtu mwenye msimamo, yaani uovu upo, lakini kwa Ayubu hujatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunakwepa, si tu dhambi haziishi, lakini tunazikwepa, tunaziepuka kupitia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzinzi hujaisha, dhambi hazijaisha, zipo duniani, tamaa zipo, lakini kwa sababu tunazama kwa Mungu, anatuepusha nazo, na zingine tunazikimbia wenyewe, jinsi anavyosema kwamba kimbieni tamaa za ujanani, tunazikimbia tukiziona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba anamuuliza shetani, umenionea mtumishi huyo ambaye hakuna aliye kama yeye, mtu mwenye mcha Mungu ambaye anaepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhitaji Roho Mtakatifu ndio uepuke uovu, unahitaji kuona ukimbie mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kukimbia dhambi si Roho Mtakatifu, ni wewe mwenyewe utaamua. Yaani unapoiona mwenyewe tu unaona hii itanipeleka kwenye mauti, itanipeleka kwenye shida, itanipeleka kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofanya dhambi, Mungu akawaacha.
Wakaanza kujiongoza na Mungu akawachilia kwenye mikono ya watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na Mungu anasema kwamba anauliza shetani, umeniangalia mtumishi wangu? Angalia shetani anavyomwambia Mungu. Mstari wa 9 anajibu anasema kwamba ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo yuamcha Bwana bure? Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani ni muongo siku zote. Mwambie mwenzako shetani ni muongo. Mwambie mwenzako shetani ni muongo. Yaani Mungu ameshamzungumzia hivi kwa mazuri, lakini shetani anakuja na uongo. Anamwambia huyu ni bure. Huyu mtu hakufuati bure huyu. Ni kwa sababu umemzingira, ni kwa sababu umemfanyia vitu vingi, ni kwa sababu umemtendea matendo makuu, ni kwa sababu kuna vitu vyake umebariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana ya kwamba shetani ni baba ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Si vitu vyote vya shetani vya ukweli, ingine 3/4 yake ni vya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hapa anamuonesha Mungu huyu mtu anakuongopa kwa sababu umembariki, ama anatembea naye kwa sababu umemzingira na vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiendelea kusoma kwa sababu story unaielewa, ukisoma vizuri utakuta ya kwamba inafika mahali Mungu anamwambia kwamba sasa ingilia mahali yake, fanya hiki na hiki, ingilia, lakini usinguse nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinguse nafsi yake. Na akamruhusu kweli. Na safari ikianza, Mungu akakaa pembeni, akamwachilia shetani. Shetani alipokuwa akifanya mambo, the more anapofanya, the more yuko anasongelea Mungu. Bwana asifiwe sana. The more anavyoondoa biashara, the more anapochoma ngamia zake, the more watoto wake wanapokufa, the more anamsongelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ifike mahali uamue kuishi na Mungu. Ifike mahali ukate kauli ya kwamba Bwana hata usiponibariki, Bwana hata usiponipa gari, Mungu nitakuabudu milele. Bwana asifiwe sana. Mungu hata usiponiinua, Mungu hata usiponitendea unayotaka, Mungu nitakuabudu milele. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu usiponipa hata mke, usiponipa hata Bwana, Mungu sikuachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu ambaye akichumbua leo, kesho akiacha sema hiyo kanisa sitaki tena. Oh, hapana, usijaribu. Bwana asifiwe sana. Maana kwa Mungu ulikuwa umeshaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Utakapogeuka tu, shetani atakuwa ngao yako. Bwana asifiwe sana. Yaani atakuwa rafiki yako. Kwa hiyo fika mahali mwana wa Mungu ukate kauli ya kwamba mimi Mungu nimeamua. Bwana asifiwe sana. Nimeamua kutembea na wewe. Yaani shetani amefika, anashambulia maisha ya Ayubu, ameyapiga kweli. Bwana asifiwe sana. Anafika mahali akiwa kwenye ibada, analetewa ripoti na kwamba tulikuwa tunalisha ng'ombe, mtu akatokezea, wakakuja wakimbiza, wakavaa ng'ombe zako zikaenda, tulikuwa kwenye sherehe, kwenye karamu, ile nyumba imeanguka, watoto wako wamekufa, nimebaki mimi. Yaani analetewa vitu vya ajabu ajabu. Bwana asifiwe sana. Lakini Ayubu amwachi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanatembea kama chanda na pete, tulikuwa shule tunaambiwa, yaani wanatembea baba kwa baba na Mungu. Maana yake ni kwamba mwana wa Mungu amua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kumuishia Kristo, hata kama uko na nini, hata kama una viatu, usiache Mungu ajabu shida. Usijaribu changamoto zisikutoe kwa Mungu. Isikutoe kuliko ikutoe ikusongeze karibu. Bwana asifiwe sana. Isikufukuze hata watu wakutenge, hata wafike mahali waseme mtu hatumtaki, haina shida. Wewe mkaribie Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu anakujua, anajua mwanzo wako na mwisho wako. Bwana asifiwe sana. Anakuelewa, hakukuumba by mistake. Nasemanga ya kwamba duniani hakuna msulaji, kila mtu aliumbwa kwa sababu. Bwana asifiwe sana. Hata uone ni kichaa anatembea, ni maisha tu imegeuzwa, lakini Mungu alimuumba kwa purpose. Bwana asifiwe sana. Kwa fika mahali mwana wa Mungu uamue. Angalia kitabu cha Danieli 6 mstari wa 10. Danieli 6 mstari wa 10. Mwana wa Mungu, fika mahali tu. Yaani usikuwe mtu ambaye unarudishwa nyuma na vitu vidogo. Simama na Mungu vizuri. Bwana asifiwe sana. Simama na Mungu. Ayubu analetewa vitu vyote. Yaani anakuja anaambiwa tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa kwenye sherehe, tulikuwa na ngamia, tulikuwa tunafanya hiki, tulikuwa na wafanyakazi, nini wamekuwa. Yaani na Mungu ana make sure aachi mtu akumletea ripoti. Bwana asifiwe sana. Yaani lazima ambakishe mtu akuletea ujumbe ya kwamba bado kuna mtu anakuja kwako. Kitabu cha Danieli 6, Danieli 6 ule mstari wa 10. Danieli 6 mstari wa 10 nasema kwamba hata Danieli alipojua kuwa maandiko yamekwisha kutiwa saini, akaingia chumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana asifiwe sana. Awamtisha wakamwambia kwamba, wakaenda kwa mfalme wakamsingizia, Wakasema mtu tuwekee mtu tumzuie tu asiombe Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Na wakaenda wakasingizia vitu kwa mfalme Dario, na Dario akakubali, akasema ni sawa, nimeweka saini na saini ya mfalme haiwezi kubalika. Na wakajua sasa wanamzingia, wanataka kumwambia Danieli aache Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini unaona kwamba aliposema kwamba Danieli alikuendelea kumwomba Mungu kama kawaida yake. Yaani hakubadilishwa na mazingira ya watu. Bwana asifiwe sana. Hakugeuzwa na vitu. Hakubadilishwa kwa sababu watu wamesema. Alikaa na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma hiyo maandiko utakuta kwamba ilifika mahali mfalme akafika mahali Danieli akarushwa kwenye tundu la simba. Bwana asifiwe sana. Wale watu waliomsingizia tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutembea na Mungu ni raha. Mwambie sasa kutembea na Mungu ni raha. Pigia Yesu makofi mazuri mwana wa Mungu. Yaani kutembea na Mungu ni raha. Danieli akafika mahali wakakuta ni kweli ameasi sheria ya mfalme. Hiyo ni ya mfalme, si ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakamchukua wakamrusha kwenye tundu la simba. Walipomrusha tu alienda vizuri. Malaika akaja, Yesu akaja, akaonekana hapo mtu wa pili anamsaidia. Danieli simba walipofika wakawa mabesti. Bwana asifiwe sana. Akaendelea kuabudu na wao. Akaendelea, yani simba wamerushwa kwa Danieli, lakini Danieli akirushwa wamegeuka malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameanza kuabudu na yeye. Walipokuwa wakiabudu, mfalme akafikiria ni kweli jamaa unaweza kukuta pengine ameshakufa, hebu nikamwangalie. Akaenda kumchungulia. Alipomchungulia akamuuliza Danieli, Mungu wako unayemtumikia anaweza akakuokoa? Akamwambia Bwana, Mungu ataniokoa tu. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa sasa ameshinda, mfalme akasema Danieli atolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ushindi wako utapatikana wakati unaposimama na Mungu. Usikate tamaa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu uliyempata ni wa thamani. Maandiko yanasema ya kwamba mwana akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 8:36 anasema mwana akikuweka huru, atakuweka huru. Kwa hiyo hauhitaji kumwacha Mungu. Unahitajika ya kwamba utembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utembee, usikate tamaa, usivunjike moyo. Na maandiko yanasema ya kwamba Danieli akatolewa na mfalme akasema hakuna Mungu mwingine astahilie kuabudiwa kando na Mungu wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mfalme akasema waliomstaki Danieli waletwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mfalme aliwaza akasema labda wale simba walikuwa ni wagonjwa, ama walikuwa likizo, ama pengine simba wamefunga. Mfalme akaona hebu tujaribu tuweke wale waliomstaki, pengine unaweza kuwa wale simba ni kama ni wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Ama leo hana appetite. Waliporushwa, hakuna hata mfupa haikupatikana kwa hiyo tanuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shimo hata mfupa haikupatikana. Kwa nini? Mungu ndivyo anavyotetea watu wake wanaotembea na yeye. Bwana asifiwe sana. Yaani unavyotembea na Mungu usionekane na kasoro, maana hata Danieli aliangaliwa makosa hakuna. Alipotoka alimwambia mfalme, Bwana alinitetea. Maana mbele za Mungu si kuonekana na kosa, na mbele zako wewe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri mwana wa Mungu. Kinachotakiwa ni kwamba inatakiwa ni kwamba usifike mahali ukate tamaa, usifike mahali uvunjike moyo. Katika changamoto nitakupa experience. Changamoto inakufunza. Bwana asifiwe sana. Changamoto inakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu aliyelala na njaa haikuja kuambia kwamba, yani ukilala na njaa leo mtu akuja kuambia jamani mimi sina ya kukula, utakuwa rahisi kumpa. Una experience. Bwana asifiwe sana. Aliyefungiwa nyumba akija kwako akwambie jamani nyumba yangu sijalipa na ndaiwa miezi 3 miezi 4 sijalipa, utampea hela kama una na utampa masharti. Bwana asifiwe sana. Maana umeshapata experience. Mimi nimeshaenda mikesha nikilala kwa mtu miezi 3 na nalala kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Nalala kwa mtu kwa sitting room na yeye analala bedroom. Na hapo niko na huyu kijana wangu Elijah na mke wangu. Tunalala hapo sitting room. Wao tunangojea tukule kwanza, wakienda kulala sisi tulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Miezi good 3 months, yaani tunalala hapo. Na ibada siachi. Siachi Mungu. Yaani ibada naenda. Na watumishi wa Mungu walikuwa wananipanga hata ibada. Wananiambia njoo hubiri katikati ya wiki, hubiri Sunday, fundisha. Yaani mimi sikuwa siachi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Ninakumbuka kwetu madhabahu ya uganga na uchawi, na Bwana amenikomoa na amenitoa. Nimwache kwa ajili ya vitu? Hapana, nang'ang'ana na yeye. Bwana asifiwe sana. Nang'ang'ana mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nikawa nalala hapo. Miezi 3 sipati kitu. Sasa nilikuwa nafanya kazi Soweto. Na unatoka kwa nyumba mpaka 10 ya kupanda gari. Kufika Soweto hauna, unaenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikuta wale mabest ambao marafiki ambao nilikuwa nawapa kazi, maana nilikuwa nawapeanga watu wengi frames za kuunda za sofa set. Wakiniona tu wanaanza kusema huyu jamaa sasa amekuja kutusumbua. Nini anataka? Yaani wanaangawa kazi wananinyima. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya ukiwa mdozi ubaki tena zero. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Mungu hakuna kupoteza. Kaa ukijua. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu hakuna Yaani ahadi ya Mungu haibadilishwi na miaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe muangalie Caleb amefika 84, lakini Mungu anamthibitishia kile kile alichomwahidia. Anampa, maana Mungu wetu ahadi yake haizeeki. Bwana asifiwe sana. Ni sisi wenyewe ndio tunazeesha mawazo yetu tu na kuwaza vitu vinyo, yaani vitu havina Mungu. Sisi wenyewe ndio tunazeesha. Kwa Mungu hakuna kitu kinazeeka. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu hakuna, yaani mtu asikudanganye. Piga makofi mazuri kabisa. Yaani kwa Mungu hakuna. Kwa Mungu hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hakuna kitu kinazeeka. Kale Bwana anamwambia Mungu, anamwambia Yoshua, nipe ule mlima, nina miaka 84. Na bado Mungu anampa nguvu ya kupambana na kupigana tena kushinda. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna cha uzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa Mungu, ukiwa kwa Mungu unaweza ukaishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maisha niliyaishi. Haya maisha niliyaishi hivyo na ikawa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maisha ya mateso. Na uko ndani ya Kristo na uache Yesu. Usiache Mungu kwa sababu ya shida. Bwana asifiwe sana. Ati kama kuchumbia na kumwambia sikutaki, achana huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Haikuwa ubavu yako, lakini pengine ulikuwa ni wewe ni chuma ya Isuzu unataka kuingia kwa Mercedes na kwa Mercedes na haiwezi kaingiana. Bwana asifiwe sana. Wewe unaona chuma ya Isuzu ingia kwa Mercedes Benz, haziingiani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akikukataa piga magoti, shukuru Mungu. Mwambie Mungu najua kwamba uliniumbia ubavu wangu na atakuja. Bwana asifiwe sana. Atakuja tu. Yaani hakuna, usiwahi fika mahali sema kwa nataka kukataliwa. Wewe imradi unakaa kwenye maombi, maana maombi inakuja misingi, inakuja nira zote. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa ndani ya Yesu tayari umekombolewa, na ukombozi wako unakujanga zaidi unavyozama kusoma neno na kuendelea kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Wewe akifika anasema mimi nimeona wewe si level yangu, mwambie ni sawa, haina shida. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu ni level yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo utakaa na neema ya Mungu. Mungu atakuja kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza kukasirika, sijui amenikataa, ikanza nitaacha. Sasa utaacha kanisa atikiza kama kwambia sikupende. Ah, watu wanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka ya mwanadamu imepimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu haishi milele jamani. Anaishi kwa miaka yake imepimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka mwanadamu kwa hiyo ikataa leo hata usimlaani. Wewe endelea, haikuwa ubavu yako hiyo. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa mfano, alikuwa chuma, wewe ni Isuzu na hii ni Benz. Sasa hazipelekani. Bwana asifiwe sana. Haziingiani hizo, hata ukafosi ni bure. Hata ukafunga hiyo chuma hapo, itafika mbele itafanya accident. Lazima na wewe uwe na knowledge ya kiungu ya kwamba Mungu amenipangia ya kwangu. Bwana asifiwe sana. Mungu, mimi walinijaribu sana nioe kule kwetu majirani. Yaani Joshua aliniambia, wewe jamani, kuna msichana hapo sichukue. Nikamwambia mimi siwezi. Bwana asifiwe sana. Maana unajua kwetu kuna tabia moja Joshua alikuwa anaifanyanga, isipokuwa tu ni ya kimila, lakini mimi sipendi. Bwana asifiwe sana. Akiona miaka imeenda anakuchukulia kuwekea. Anakuchukulia, amechukulia ango yangu. Sasa ango yangu siku moja akakosea, akampiga kofi. Mpaka wa leo ango hana mke. Bwana asifiwe. Alikuwa amechukuliwa. Bwana alikuwa ameleta, unajua kitu ya kuletewa hauwezi ukaipigia mahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikienda sasa ubaya ameenda na mwenye alikuletea amekufa. Nani atakusaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu yangu alikuwa anafanya ile tabia na mimi sikuipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niliposikia ndugu yangu ameoa kwa na mtoto akanikumbuka. Nikaenda nyumbani kuja kumtembelea, akaniambia hapa naona kuna wasichana wako pale kwa majirani. Si uchukue. Nikaona ile plan nataka kuniletea ile madhabahu nataka kuniwekea ya kunichukulia na kuniletea. Hii sitaki. Nikamwambia kitu ya kwanza, sikiliza. Mimi siwezi nikaoa hapa na sitaoa huku. Na naongea tu. Yaani naongea tu mimi kuongea tu. Sitaoa huku na siwezi kaoa jirani. Maana nilikuwa naona majirani ukichapa kanaenda kanakaa kwao pale. Sina jipilika jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua ukitoa mbuzi ama Uganda ataenda kwao, anazunguka hapo anakuja kulala kwake. Lakini waliokoka wachapangi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aliyeokoka achapanangi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikawa nakiri hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwa neema ya Mungu nilivuka mpaka Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maneno. Wewe umba vitu vyako kwa maneno. Wacha ukakaa hapa kama sisimizi. Yaani wewe unakaa tu tukutafutie, hatukutafuti. Jipange. Bwana, jipange. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakaa hapa tukuhurumie. Wewe jipange wewe. Wewe tafuta mke, hata Mungu atafutii mtu. Hakuna mahali Mungu anatafutia mtu mke, hakuna. Mungu aliacha hiyo story. Alitafutia mmoja akamwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitafutia mmoja akaona hii nisumbua hii. Nimekitafutia kimedanganywa, kimeniasi. Kwenda kabisa. Bwana asifiwe sana. Wewe Mungu atafutii mtu tena, wewe jipange. Bwana, na usingoje miaka iende. Tutakusumbua hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasema ati sina hela. By the way, kuoa sio pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuoa ni imani na mentality yako. Mtu asikwambia ati lazima ukuwe na milioni na ukikosa utakaa bila mke na mkeo ishe. Bwana asifiwe sana.
Mkioa ishe mtakula nini? Maana akikuoa, akimwoa kwa sababu una pesa inaweza ikaisha. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia kwangu tulilala kwa huyo jamaa miezi 3 na hakuna chakula na hata pesa ya avocado sina. Siku moja nikafanikiwa nakuja na mbao, na ununua avocado za 5 naleta kwa nyumba tunakula. Yaani yeye amepiga ugali, mimi naleta avocado. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niko na wife. Sasa ingekuwa ni wife wa pesa, singekuwa ameshaenda kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa ameenda kwao. Kwa hiyo usiweke mentality mpaka ukuwe bilionea ndio uoe. Na unawakawaka hapa tamaa za ajabu na hutaki maombi wewe. Bwana asifiwe sana. Alafu kutumia sana yenyewe message kwambia ki umepotelea wapi?
Amen.
Wewe mwambie kile unataka, acha story refu. Una story refu kama mchuzi wewe, acha mambo yako.
Amen.
Ati umepotelea wapi? Na usalimiangi wa kiume, unasalimiangi wa kike, wewe jipange. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jipangeni, kaa vizuri, wacha story mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mpangilio wa maisha yako kijana. Ukiwa kijana jipange. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka msingi na usitembee ukifikiria kwamba tumeshindwa. Mungu anasema kwamba kaa kwenye mpango wake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi kwenye mpango wa Mungu. Ishi kwenye mpango wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukifika mahali kwambie mimi sikutaki, haina shida. Wewe sikupe shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huwezi ukaoa kama hujakataliwa. Kitu kwanza unakataliwa. Ukiona umeoa once, mtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata waliotangulia, Bwana Yesu asifiwe. Hata shushu yangu alikuwa na, hata babu yangu alikuwa anasema, shushu yangu, unajua ningeoa fulani. Kwa hiyo ina maana alikataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna kitu kinaendanga nywele kwa Mungu, hakuna utachumbia wewe akwambie sikutaki. Kwanza apewe story na wengine wanakaa kama manje ndio unakumbuka huyo sijui ana hiki sijui ana madhaifu. Wewe unaelezea madhaifu ya mtu ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wache hiyo mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Siupige Yesu makofi mazuri mwana wa Mungu. Fika mahali changamoto yoyote isikutoe kwa Mungu. Changamoto yoyote ya maisha isikutoe kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isikutoe. Sasa changamoto isikutoe. Angalia kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 23 mstari wa 4 na wa 5. Pendo, usijaribu changamoto yoyote ikutoe kwa Mungu. Weka roho yako kwa Mungu thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unganisha roho yako na ya Mungu kabisa 100%. Uwe ni Mungu mwenyewe umejiconnect na si watu. Yaani ujiunganishe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenye mtu asemanga kama anaenda kujiunganisha na madhabahu, hiyo ondoa. Wewe jiunganishe na Mungu 100%. Bwana asifiwe sana. Yaani hata itokezee nini, hata akwambie imeshuka nimepanda, uachi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata wafike mahali akwambie Yesu si watumfuate, wewe unayemjua au muachi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Zaburi 27 27 23 mstari wa 4, 23 mstari wa 4, 23 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi 23 4 mpaka mstari wa 5. Nasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana ushuhuda, anaamini Mungu ya kwamba hata apite wapi, Mungu ako na yeye. Bwana asifiwe sana. Na hii kuamini Mungu hivyo ni kumaanisha kwamba huyu mtu amezama kwa Mungu mpaka Mungu amemfinyanga akawa jinsi Mungu anavyotaka awe. Bwana asifiwe sana. Anayekiri hivyo ni mtu aliyesumbuliwa na madhabahu na mizimu za kwao zilimsumbua. Unajua kuangua kwa Daudi kufanya uzinzi wake na akaua ule bwana na akachukua mke wake, haikuwa alikupenda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni misingi ilikuwa inamsumbua.
Amen.
Sasa Daudi alikuwa na Yesu. Wewe uko na msingi ambao ni Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama uko na msingi ambao ni Kristo, tembea na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi alisumbuliwa na misingi sana. Sana ilimsumbua. Ndio maana namwambia, anafika wala anamwambia Bwana, wewe Mungu unajua mimba yangu ilichukuliwa hatiani. Haikuwa halisi nizaliwe. Yaani mpaka anajielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakonfess kwa Mungu. Sasa hapa ndiye anatuambia kwamba nijapopita katika uvuli wa mauti sitaogopa, maana Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba usiruhusu changamoto yoyote ikutoe kwa Mungu, usikubali. Yaani usikubali mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ufike mahali ukose kazi, ukose maisha, ushindwe hauna biashara, ukute watu wanakuajiri, unafutwa, unatembea maisha ya kung'ang'ana, hata kama ni misti, usiache Mungu, usitoe kwenye mpango wa Mungu. Maana ukitoka kwenye mpango wa Mungu ndio utakaribisha shetani vizuri. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba shetani kama simba, sio simba ni kama. Ukisikia kitu kinaitwa kama hakijafanana, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaitwa kama. Kwa hiyo kuna simba halisi ambaye ni simba kabila la Yuda. Anaitwa shetani kama simba. Mwambie mwenzako shetani si halisi. Mwambie mwenzako shetani sio simba halisi.
Shetani si mbali.
Kuna simba halisi ambaye ni simba wa Yesu. Akinguruma tu mizimu yote inatii. Akinguruma tu wachawi na waganga wanainama. Yaani wanatii huyo Kristo. Madhabahu zote zinamtii. Sasa anasema kwamba shetani kama simba Kama anafananishwa, anazunguka akitafuta mtu ammeze. Anatafuta ameze nani? Mtu asiye na msimamo, mtu aliye na udhaifu kwenye Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu asiyependa mambo ya Mungu akimaanisha, mtu anayetafuta Mungu kwa kusuasua, yani asiyemaanisha, anatafutwa na adui. Bwana asifiwe sana. Sasa na mtu aliyesimama, adui hana mamlaka juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hata kama utapita wapi, hata utapita kwenye changamoto gani, utatoka. Bwana asifiwe sana. Mungu atakutoa. Kwa hiyo simama, changamoto zikutoe kwa Mungu, usitoke kwa Mungu. Angalia Zaburi 27 mstari wa 10. Zaburi 27 mstari wa 10. Yaani changamoto yote isikutoe kwa Mungu. Ikusaidie kusongelea Mungu karibu. Ikusaidie kusongelea Mungu karibu. Yaani isikutoe kwenye mpango wa Mungu. Simama na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Daudi anavyosema Zaburi 27 mstari wa 10. Anasema kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba ameshajua ana uwezo wa kuishi bila kuwa na msaada wa watu. Bwana asifiwe sana. Ana uwezo wa kuishi bila kuwa na hao supporters ambao wanaomsupporti na kesho yake wanaacha. Anasema mama yangu na babangu wataniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Atakukaribishaje kama hujamkaribia? Anasema nikaribie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami nitakukaribia. Unavyomkaribia na kukaribisha kwake. Kwake kuna kila kitu. Kwake kuna utajiri. Kwake kuna msaada wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua nikikusaidia leo, kesho naweza nikashindwa, maana mimi ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikakupa msaada leo, kesho nikasema kwamba huyu mtu hapana, nimeshindwa. Na usione kama na dhambi, sina dhambi kwa sababu ni mimi ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu akikupa msaada wake, ili mradi unatembea na yeye, yaani ata make sure huo msaada wake unaongezeka. Alitembea na Yusufu, akatembea na Ayubu the same. Yaani msaada wake kwao haukukoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wakienda gerezani yuko hapo na wewe. Hata upite kwenye pito gani, Mungu hakuachi. Bwana asifiwe sana. Neema yake itakuwa ndani yako inakuongoza. Wewe mwana wa Mungu, fika mahali. Unajua kuna watu ambao wanasema wanampenda Mungu, lakini akipata temptation, yaani akipata majaribu utamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata kanisani ukiona watu wote wakiruka, usifikirie watu wameruka kwa sababu anaona Mungu, anaona vitu. Bwana asifiwe sana. Anaona mali aliyo nayo. Wacha siku moja ajaribiwe tu. Bwana asifiwe sana. Namkuta kanisani anaingia tu anakaa tu kiunyonge nyonge, mgonjwa mgonjwa, kumbe kamepungua. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa vigelegele anaruka mpaka juu, anajua milioni 10 kwa account. Nini ingine inanisumbua? Wacha niruke tu. Kumbe ni pesa naruka si yeye. Bwana asifiwe sana. Anaruka anasifu. Akiguswa tu. Na saa hiyo anazo, wacha nikupe mfano. Saa hiyo anazo anaporuka, chache anaingia saa anayotaka, saa 5 anaingia hapo kwa ibada, haikuja anaangalia hata anasema nikae wapi, anakaa huko nyuma. Hana shughuli. Akiguswa hata mbele atatamani hata kuona pastor kwa ofisi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Huyo ni mtu ambaye anayependa vitu. Lakini mtu aliye na Mungu hautakaa umuelewe. Akiwa tajiri, akiwa maskini, haachi Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri mwana wa Mungu. Pigie Yesu makofi mazuri. Wewe mwana wa Mungu, jua kwamba changamoto yote zikutoe. Anasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika mahali waamue tu kumwishia Mungu. Yaani ufike mahali changamoto, mapito ya maisha, shida za maisha, shida za mapito, mambo unayopitia. Kwanza ukipitia Mungu anakutengeneza. Bwana asifiwe sana. Anakupa experience. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kaona mtu analala hana chochote na uwezo wa kumsaidia. Mungu akinipa na uwezo wa kumsaidia, maana nimeshajua hiyo shida venye ilivyo. Bwana asifiwe sana. Kulala njaa, nimelala njaa hata nilikuwa nimeona. Ninajua, naelewa. Kukosa si maisha hatafuti. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali nafikanga mahali nati inafungwa. Hata ukihangaika upati kazi. Hata uende watu wanakukataa wote. Bwana asifiwe sana. Na si adui ni Mungu, na Mungu anafanya hivyo akufunze kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama umezaliwa kwenye utajiri utajuaje Mungu? Utajuaje? Utawezaje kuongoza watu? Utasema watu hawana akili ya kutafuta. Kumbe ni nati inashikangwa mahali, mtu anajifunza. Mungu anakufundisha. Pigia Yesu makofi mazuri mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe mwana wa Mungu, fika mahali tu. Sitamani kuendelea zaidi hapo, maana Roho Mtakatifu anasema tufike hapo. Ujumbe ni mrefu, lakini wacha tufike hapo. Bwana asifiwe sana. Siona miguu yako tu. Siona miguu yako tu, tumshukuru Bwana kwa hilo neno. Na ujua kwamba kufungua hizi vitu ningekupeleka mahala kile hapo tumefika ni hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unapitia pito gani, lisikufanye wache Mungu, lisikufanye, lisikutoe kwa Mungu, lisikutoe kwa Mungu, mwana wa Mungu. Ni kweli watu watakudharau, hata ulio nao wanaweza wakakuinukia, hata wapendwa wanaweza wakakuona ufai. Wao hawana ubaya, ni Mungu anadili na wewe, anapima. Bwana asifiwe sana. Watu hawajaijua Mungu akiamua kukutengenezea imani, Anatumianga njia zote. Anaweza akaninguza nilikuwa mtumishi wa Mungu kaniona niko tofauti, kumbe Mungu anakuandaa ajue kama utasimama. Bwana asifiwe sana. Aone imani yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, fika mahali ufanye maamuzi ya kwamba Bwana nitatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ukainua mikono yako unapoenda kumwabudu.